Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Katika video hii nataka nikakuonyeshe website ambayo mimi napendelea kuitumia kuweza kudownload software mbalimbali ambazo zilinihitaji mimi kuweza kulipia, lakini nina uwezo wa kuzitumia for free kwa kupitia website hiyo ambayo nitakuonyesha leo. So kama na wewe unahitaji kuanza kujifunza vitu fulani, mfano video editing, lakini hizo software ambazo zinatumika ni software za kulipia, basi una uwezo wa kuzipata katika hii site ambayo leo nitakuonyesha for free kabisa na kuweza kudownload na kuanza basi kujifunza ama kufanya kile ambacho ungetamani kuweza kukifanya. So changamoto ya kuweza kulipia hizo software isiwe kikwazo ya kuzuia wewe kuweza kutumia software hizo na kuweza kujifunza vitu mbalimbali. Kuna tutorial mbalimbali ambazo nakuwa naweka katika channel yangu ya YouTube, nafahamisha vitu tofauti tofauti na kuwa natumia software ambazo ni software za kulipia. Sasa kuna watu wanakuwa wanakwama, hawajui jinsi gani ya kupata hizo software, ama wakizipata ni zile za kulipia muda mrefu hazichukui, zinakuwa zinakuhitaji uweze kuzilipia trial ikiisha tu. So acha nikuoneshe hiyo website ambayo unaweza kuitumia basi kupata software ama program mbalimbali katika kompyuta yako. Njoo zako katika browser unayoitumia, search hapa hii site ambayo inaitwa getintopc.com. Inaandikwa kama hivi getintopc.com. Uta search, uta click enter kuweza kusearch site hiyo. Itakuleta moja kwa moja ndani ya website hiyo na itakuwa inaonekana, ina muonekano kama huu ambao utauona hapa katika screen yako katika hii video ya leo. Muonekano ni huu ukiwa unatumia kompyuta ama laptop kuweza kusearch, itakuwa inaonekana hivi. So baada ya hapo utaona hapa kuna programs, I mean software nyingi tu katika hii site, lakini pia inakuwezesha kuchagua software kulingana na wewe ile shughuli ambayo unahitaji kwenda kuifanya. Kama ni graphic design, ukiklik hapa utaletewa software mbalimbali ambazo zina deal na graphic design. Utachagua ile ambayo unahitaji na kuweza kudownload na kuinstall. So operating system, multimedia development, antivirus, education. So utakuja pia hapa sehemu ya kusearch, una uwezo wa kusearch, let's say unahitaji kudownload Adobe InDesign, okay? Utasearch hapa. Simple, uta click enter, itaweza kusearch na itakuletea software zote ama program zote versions zilizopo katika hii website ambazo ni za hii software ya Adobe InDesign. So utachagua ile ambayo unahitaji, let's say hii, uta click na itafunguka. Kuna maelezo kadhaa hapo utayapitia. Adobe InDesign features zilizoongezeka ukilinganisha na versions zilizopita utaona hapa, lakini pia huku chini utaona specification, vitu gani ambavyo unatakiwa kompyuta yako iwe nayo ili iweze kusupport hii Adobe InDesign. Ina storage, inachukua storage ngapi? Yani hii folder ambayo utaidownload hapa ina size ngapi? Pia system requirement inakuonyesha hapo ya kuweza kutumia hii program ya Adobe InDesign katika kompyuta yako. Then hapa kuna vitu viwili, kuna hii button ya how to install this software, kuna hii button ya how to download. I mean ni button ya download. Ukiklik moja kwa moja inaanza kudownload, lakini hii ni button muhimu sana, itakupa video, itakuonyesha jinsi gani ya kuinstall utakapo download program hii ya Adobe InDesign ama program yoyote ile. Na password ni 123 ambayo itakuhitaji uweze kuunzip hii program ambayo utaidownload kwa sababu itakuwa zipped. Lakini pia kitu cha msingi kuzingatia ni kuweza kuangalia hiyo video how to install. Ukiklik hapa utaletwa sehemu hii, itakupatia video hii fupi, haichukui hata dakika moja nadhani, ambayo inakuonyesha jinsi gani ya kudownload, inakuongoza ili basi uweze kutumia bila changamoto yoyote. So hakikisha unaangalia video hii na kufuata hizi hatua ambazo unaelekezwa katika hii video. Lakini pia ukiklik hapa katika download, moja kwa moja itaanza kudownload na itakuonyesha huku katika sehemu ya download tayari. Kwa utasubiria, kama internet yako iko speed hautoganda sana hapa, lakini kama internet yako itakuwa iko slow kama ya kwangu, basi ndo kama hivi unaona ina load tu muda mrefu, lakini utaweza kusubiria na itaanza kudownload hapa, utaona inaingia. So utaisubiria iweze kumaliza kwa kufata hizi hatua ambazo zinaonyeshwa katika video hii, basi utaweza kuinstall katika kompyuta yako bila shida yoyote. Kwa hiyo hii ni website ambayo mimi nakuwa naitumia sana katika kudownload software mbalimbali ambazo ni za kulipia na kuweza kuzitumia for free kabisa bila shida yoyote, na kuendelea basi kujifunza vitu mbalimbali kwa kupitia hizo software. Kama hizi software za Adobe nyingi ama takriban ya zote unatakiwa ulipie ili kuweza kuzitumia, lakini pia na software nyingine unatakiwa uweze kulipia. Lakini sasa kulingana na mazingira yetu, changamoto za kifedha, inakuwa ngumu kidogo kuweza kutoa dola kadhaa Kila mwezi uweze kulipia ama kila mwaka. Okay? So website kama hizi zinakuwa na msaada mkubwa sana kuweza kujitafuta hadi pale utakapokuwa vizuri, basi unaweza kuchukua zile za kulipia wakati ambapo hizo software unajua zinakuingizia chochote kitu. So leo nilihitaji tu kuweza kukuonyesha website hii ambayo unaweza kuitumia na wewe ikawa na msaada mkubwa kwako kwa kuweza kupata software programs mbalimbali ambazo for free kabisa unaweza kutumia katika kompyuta yako. Asante sana, like video hii. Una maoni, kuna sehemu umeshindwa kutumia website hii, niambie katika sehemu ya comment, nitakuja kufahamisha vizuri zaidi na kukuonyesha kabisa hatua kwa hatua hadi kuweza kupata hiyo software na kuinstall katika kompyuta yako. Asante sana, tukutane wakati mwingine.